Sisi tunashukuru kwa mchezo wa leo, tumecheza salama. Kitu cha kwanza tumecheza salama, tunashukuru hakuna injury yote ambayo tumeipata. Kama itakuwepo basi itakuwa ya kawaida, lakini vile vile tunashukuru kwa tumepata pointi 3 kwa sababu mchezo ulikuwa ni mgumu, na tulikuwa tunajua hivyo kama mchezo utakuwa ni mgumu, kwa sababu timu tunacheza nayo ni timu zoefu kuliko yetu. Timu yetu bado changa kuzidi timu yao, lakini jengine ni timu ambayo ilikuwa haijai kupoteza. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mechi itakuwa ngumu sana kupata matokeo, lakini yote yote tunashukuru tumepata matokeo.
Raja Ula Juma, captain wa timu ya Black Sailors. Nashukuru tumeanza mpira salama na umemaliza salama. Hakuna injury yoyote iliyotokezea, labda inaweza ikatukosti mechi inokuja. Na namshukuru Mungu kutujalia ushindi, na mechi haikuwa mbaya, mechi nzuri, mechi ilikuwa na ushindani, japokuwa Mungu sisi katuchagua kupata pointi 3 katika hii mechi yani. Ila bado tunajiandaa kwa sababu ligi ni refu, hatujaridhika na kupata ushindi labda mechi hii tukasema tutajibweteka, bado tutafanya kazi ili tuweze kupambana mechi zinazofuata.
Jina kwanza Yusuf Ramadhani Hamis, kocha Sape, kocha msaidizi wa timu ya Polisi Zanzibar. Kweli leo tumepoteza mechi, nimekubali tumepoteza. Wapinzani wetu walituwahi mapema, na ligi hii mtu anakuwahi mapema, anachangamka mapema, basi anaweza anakuwa na ushindi huo.
Hatutavunjika moyo, ni matokeo ya mpira na tunaenda kujipanga kwa gemu ijayo, na imani walimu wetu wameona makosa yetu tuliyofanya, watarekebisha. Tunajipanga kwa mechi ijayo inshallah. Mungu akija na uzima tutawin tu.